Ni siku nyingine tena, ndugu msikilizaji, tunakutana katika mwendelezo wa masomo haya ambapo leo tunamalizia sehemu ya mwisho, sehemu ya pili kuhusiana na somo letu linalosema namna ya kuondoa mafuta chini ya tumbo, yani fat belly, namna ya kupunguza au kuondoa nyama zembe. Pointi nyingine ni pamoja na kuondoa gesi. Kama unataka kupunguza nyama zembe, ni vizuri ukaepukana au ukapambana na gesi katika tumbo lako. Sasa kuna njia nyingi sana ambazo unaweza ukatumia katika kuondoa gesi ili uweze kupunguza uzito na nyama zembe. Kuna mimea miwili ambayo nataka nikwambie uyatumie na utapata matokeo makubwa. Kwanza, mimea aina ya kwanza inaitwa Anise Star au botanical name inaitwa Pimpinella anisum. Huu mmea ni nzuri sana, lakini inatakiwa uchanganye na fennel au botanical name inajulikana kwa jina la Foeniculum vulgare. Utumie mimea hizi aina mbili, saga unga wake alafu uchanganye kwa pamoja. Utatumia kijiko kidogo cha sukari kimoja kutwa mara mbili, aidha kwenye uji au maji ya moto. Lakini pia unaweza ukatumia unga wa mkaa, aidha ukatumia unga wa kifuu cha nazi kile kigumu, ukakichoma alafu ukasaga ukapata unga, ukatumia kwenye uji kijiko kikubwa kimoja kutwa mara mbili ndani ya siku 14. Utapata matokeo mazuri sana. Lakini hapa pia tunashauri, unapokula tafuna chakula taratibu, usile haraka. Hii inaweza ikafanya gesi kazidi na ukashindwa kupunguza fat belly. Lakini point nyingine namba mbili ni kutawala mawazo au kuondoa stress. Msongo wa mawazo au sonona ni chanzo kimoja kikubwa sana cha fat belly kwa niaba ya utafiti. Mawazo yakiwa juu huongeza au hupelekea ongezeko la mafuta katika mwili wako. Hili nitakuwa ulifuatilia zaidi. Hii ni kutokana na homoni ya cortisol inakuwa inazalishwa kwa wingi unapokuwa na msongo wa mawazo. Hiyo homoni ya cortisol inapozalishwa kwa wingi hupelekea ongezeko la mafuta isiyokuwa ya kawaida chini ya tumbo au fat belly. Fuatilia hizi point na nafikiri utapata mafanikio. Lakini pia msongo wa mawazo hufanya watu wale sana, yaani unakuta unakula chakula kingi ambayo itakupelekea ongezeko la mafuta. Yaani msongo wa mawazo ina tabia hiyo. Kwa hivyo punguza msongo wa mawazo ili usile kupita kiasi. Na point nyingine namba 3 ni pamoja na kupunguza matumizi ya pombe. Jaribu kutawala, jaribu kuachana na pombe, kwa sababu pombe huongeza homoni ya cortisol na hivyo hupelekea mafuta kuongezeka chini ya tumbo kwa kiasi kikubwa. Kuna wale wanawake au akina baba wanakwambia aisee, bila glass mbili za wine akili haijakaa sawa, bila glass mbili za bia akili haijakaa sawa. Pointi nyingine namba 4 ni pamoja na kuzuia maji katika mwili wako. Maji pamoja na mafuta hujengeka katika kuta za beli. Na pia hizi majimaji zinapoongezeka kwa wingi hupelekea homoni za mwanamke kubadilika na kuvurugika pia. Lakini hupelekea pia shida kwenye figo. Figo huweza kuwa dhaifu, lakini pia misuli kwenye kuta za moyo inaweza kapata shida hata za kwenye ini, na hii ikakupelekea ongezeko la fat belly au ongezeko la mafuta chini ya tumbo. Hapa tunapenda kushauri kwamba inatakiwa mtu aweze kupata mlo kamili. Usibezi kwenye aina moja ya chakula. Na kwa siku ya leo sina la ziada. Usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao wapate elimu hii. Asanteni sana na tukutane katika video nyingine.